Ni matumaini yangu kwamba wapenzi watazamaji mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Nimeweza kurejea na yale ambayo nimekuandalia ili niweze kukupasha. Watazamaji, mnamo siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024, Rais Ruto aliweza kutangaza orodha ya mawaziri ambao walikuwa wamesalia ili iweze kujaza mawaziri kamili. Tuliweza kuona akiwatangaza wengine kutoka Azimio, wengine kutoka Kenya Kwanza na wengine akaweza kuwarejesha wale ambao alikuwa amewafuta kazi. William Ruto matamanio yake yalikuwa kwamba the moment ataweza kutangaza ile orodha ya mawaziri, bila shaka atakuwa amemaliza na kuweza kutatua matatizo ambayo yalikuwa yamependekezwa na vijana wa Gen Z. But let me ask you, ladies and gentlemen, has the president solved the issues that were raised by the Gen Zs? No. Unajua, nimeketi kwenye kiti changu hapa penye nipo, nimeketi for 2 hours nikiwasikiliza vijana wa Gen Z jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza kuhusiana na uteuzi ambao Rais Ruto ameweza kuufanya. Nimewasikiliza vijana wa Gen Z kwenye upande wa X Space, ukipenda Twitter, walikuwa wameitana mkutano pale kuweza kujadiliana, kuzungumzia uteuzi ambao Rais Ruto aliweza kufanya. Let me tell you, those youths are mad at the president because wanaeleza kwamba the president has not even solved their demands and in fact he has escalated the situation. Vijana hao wanazungumza hivi, ladies and gentlemen, uteuzi ambao Rais Ruto ameweza kufanya hii leo wa kuweza kumpeleka John Mbadi kwenye serikali kama waziri wa finance, kuweza kumpeleka Opiyo Wandayi kwenye serikali, kuweza kumpeleka Wycliffe Oparanya kwenye serikali na pamoja na Hassan Joho kwenye serikali. Ule uteuzi ulikuwa umefanywa mwaka 2023. Those appointments zilikuwa zimefanywa kitambo. Wanaeleza kwamba ni vile president alikuwa ameshindwa ni jinsi gani ambayo ataweza kuwafuta mawaziri ambao walikuwa mamlakani kazi. And that's why tulikuwa tunasikia the president alikuwa analia, oh, some of his cabinet secretaries hawafanyi kazi. Kama unakumbuka kile kipindi cha Azimio, maandamano ya Azimio, William Ruto wakaweza kusalimiana na Raila Odinga, wakaelewana kwamba maandamano yaishe. Hiyo orodha ambayo imeweza kutangazwa hii leo ya mawaziri tarehe 24 Julai ni orodha ambayo iliweza kuundwa last year. Ni vile President Ruto alikuwa anashindwa jinsi ambavyo ataweza kuitangaza. So the president kusema kwamba ameweza kusolve issues za vijana wa Gen Z kwa kuweza kutangaza hawa mawaziri kutoka upande wa Azimio, si eti kwamba ameweza kutatua matatizo ya Gen Z, ameweza kuongeza matatizo ya Gen Z. Tunaelewana? Ni vile tu haya maandamano ya Gen Z yaliweza kuingia na Bwana Ruto akakuwa opportunist, akaweza kuingilia kati, akawafuta kazi mawaziri, kisha akawaleta sasa wale wa Azimio ndani. Umeweza kunishika mpaka hapo? So as we speak, upande wa X, ukipenda Twitter, vijana wa Gen Z wameweza kucommunicate kuelekea kwa the president. Wameweza kuandika ujumbe, message ambao wameweza kuituma kuelekea kwa usimamizi wa State House ili iweze kumfikia the president. Na vijana hawa wameweza kuandika hivi: statement on the list of cabinet nominees. Our fellow Kenyans, being a member of the cabinet of Kenya is an important job and requires able leaders who can advise the president on a better and efficiency way to drive the nation agenda. We the young people have been on the streets protesting and calling the leadership to act on various changes that will lead the nation to greatness that we all yearn for. Has the president listened? No. He has even gone further in what we call term as an insult to the Kenyan people and nominated the exact people we refused. Therefore, we are not satisfied with all nominees and confirm that they are not able and fit to hold any public office, and that their nomination is against Chapter 6 of the Constitution on leadership and integrity. All the nominees lack integrity and have no requisite ability and experience to serve as the respective cabinet secretaries they have been nominated to and are unsuitable to hold any public office. Therefore, with the powers vested in us in Chapter 1 of the Constitution that all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with the Constitution. We, the people of Kenya, reject the nomination of all nominees. We, the people of Kenya, we are fearless, we are tribeless, and we are partyless. So hao ni vijana wa Gen Z ambao wameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa Rais William Ruto wakimwambia kwamba kipindi ambapo mtu ameweza kuchaguliwa kuelekea kwa kamati ya mawaziri, yule mtu anafaa kukuwa ni mtu ambaye anajielewa ili kuweza kumpea rais wasia, kumpea advice jinsi ambavyo tunaweza tukaendesha taifa la Kenya. But now the Gen Zs wanasema kwamba walikuwa wanataka wale mawaziri wa zamani wafutwe kazi, but now the president ameweza kuwarejesha wote, yaani ameweza kuwarejesha some. Na kuna msemo ambao unasema kwamba kiasi kimoja kikianza kuoza wote wataoza. Kulingana na hawa vijana, wanahisi kwamba hawa ambao waliweza kurejeshwa wataenda kuambukiza hawa wapya tabia ya kuweza kukua waporaji. Kwa hivyo wameweza kukataa hiyo orodha yote. Unanielewa ladies and gentlemen? Kwa hivyo wameweza kusema kwamba kulingana na wao President Ruto hajaweza kutatua matatizo yao. Kuanzia sasa hivi kuelekea mbele ndio mambo yatachemka. Sasa ndio siasa za 2027 zimeanza kupangwa. Kulingana na hao vijana wanasema kwamba walikuwa wamemwambia President Ruto aweze kusolve corruption. Lakini wale viongozi ambao waliweza kufutwa kazi, wengine wao walikuwa corruption kama akina Mithika Linturi, akina Aisha Jumwa. Kuna viongozi hapa nchi ambao wako corrupt, hawajaweza kutiwa mbaroni. Wanasema kwamba matatizo yao hayajaweza kutatuliwa. Number 2, walikuwa wamesema kwamba all cabinet nominees should not include those who were fired. But the president didn't follow what the Gen Zs said. And instead, he appointed back Murkomen, Kithure Kindiki, Aden Duale, Soipan Tuya, Alice Wahome, Rebecca Miano, and the rest. Number three, the Gen Zs said that they wanted the government to reduce the misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money. Walikuwa wamesema kwamba kuna matumizi mabaya ya hela za wananchi, na hivyo walikuwa wamesema kwamba serikali iweze kukata matumizi yake, vile vile waweze kuondoa baadhi ya nyadhifa. Lakini wanasema kwamba kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, nyadhifa zimeweza kuongezeka ndani ya serikali, na hivyo basi pesa zitaenda kutumika nyingi kuliko jinsi ambavyo zilikuwa zinatumika hapo awali, kipindi ambapo Azimio na Kenya Kwanza hawakukuwa wameungana. Because now look, hawa ambao wameweza kufutwa kazi kutoka kwa kamati ya mawaziri 12 ambao wako nje, hawaendi kuachwa, lazima watapewa mahala ambapo na wao watakuwa wanashikilia.
Kumbuka hivyo, watakuwa wanapewa mahala ambapo watakuwa wanachuna na wao kitu kidogo. Hapo mahala ambapo wanaenda kuteuliwa, ladies and gentlemen, nafasi hazikukua, zitaenda kuundwa upya. Sisi ndio tutagharamia. Kwa hivyo vijana hawa wanasema kwamba the government has not solved what we call misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Vijana hao walikuwa wamesema kwamba serikali iachane na mambo na International Monetary Fund, but wanaona kwamba serikali haijaweza kuacha hilo. Vile vile walikuwa wamewaambia kwamba wavunjilie mbali afisi za First Lady, Second Lady and Prime Cabinet Secretary's wife office. Wanaona kwamba hizo afisi bado ziko. Kwa hivyo wanaeleza kwamba maneno yao bado hayajaweza kutatuliwa. For now, I cannot tell you what is the next move for Gen Z. They have said that they will use this weekend to discuss, to consult more. Then lately, Monday, they will give the way forward. Na ukitaka kuingia kwenye mkutano wa vijana wa Gen Z, wapate X ama ukipenda Twitter, mahala ambapo panaitwa X Space. Hapo ndio utawapata wakiwa wanajadili mambo yao. Wamesema kwamba kuanzia sasa hivi Jumatano tarehe 24 mpaka Jumatatu wiki ijayo watakuwa X Space kuweza kuzungumza njia yao ambayo sasa wataifuata baada ya Bwana Ruto kukataa kusolve mambo yao. Trust me, hata Kalonzo ataenda kutongozwa ili aweze kuingizwa ndani ya serikali. So bado hatujaweza kusolve mambo ya overtaxation. In fact, sasa hivi ndio taxes itaenda kuongezeka ili wapate pesa wawalipe wale ambao wataenda kuingia ndani ya serikali. Nimewaeleza kwamba mawaziri ambao waliweza kufutwa akina Moses Kuria, akina wengi, Mithika Linturi, yule ambaye alikuwa anaitwa nani, yule Mkisii alikuwa anaitwa nani, huyu waziri wa elimu Machogu, wote watatafutiwa mahali ambapo watakuwa na chuma riziki, na hiyo ni taxes ambayo tutakuwa tunatolewa. So bado tuko na mtihani, but niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninawa update. For now, let me just request you drop your views down here, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Je, unakubaliana na hao mawaziri ambao Rais Ruto ameweza kuteua? Kama unakubaliana vile vile, kama unawakubali, nafasi ni yako, toa mchango wako. Kama unawakataa, vile vile nafasi ni yako, toa mchango wako. Let's meet to the next video.